Kuna mtu mmoja Yesu alimsema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 44, anaitwa Nathanaeli. Tukimsoma hapo unakuta kumbe kuna watu ambao hawana hila, na wewe usiwe na hila. Na kuomba sana maisha yako yatakaa kama Mungu anavyotaka. Adui hata kama atakutikisa, cha kwanza wewe umsemeshe, mwambie hivi, hakuna uchawi kwa Yakobo, kwa Israeli. Mimi ni mwana wa Ibrahim kwa imani. Mimi ni Israeli ya kiroho. Kwa hiyo kwangu hakuna uchawi. Unalala. Shetani akija kwa matisho mjibu. Akija rohoni mjibu. Si anakuja hata anakutisha. Si anakuonyesha umefungwa makaburini. Si anakuonyesha unakunywa pombe na wakati umeokoka. Si anakuonyesha unapita mahali pabaya. Ukiamka mjibu. Na ukishamjibu acha hofu, maombi ya hofu. Chukua blanketi, jifunike, lala. Anajua huyu mtu anaijua kweli na hiyo kweli namweka huru. Kwa nini unamjibu kwa imani? Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa shetani anapokuja anakuonyesha wewe unakwenda kuanguka, wewe sijui umekunywa pombe, wewe sijui umefanya hivi, wewe sijui unafanya hivi, anakutengenezea milango, alafu unakuja ukuta unaamka unaomba masaa mawili. Ya nini? Kuna muda unaweza kaomba wewe umeutenga na muumba wako. Biblia inasema leteni haja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Unapopeleka hoja zako, hiyo ni binafsi yako, umetenga muda wako, unamuinua Mungu, unamtukuza, unamuonyesha alikokutoa, unamuonyesha na yale mahitaji ambayo Baba ayafikishe, Bwana anakuamini. Unaomba muda wako kwa furaha na kwa upendo, unamueleza haja ya moyo wako. Lakini wewe umemaliza, umelala, shetani anakuja anakuambia nakuua, nakuua, anakuja anakuua na matisho, nakuua. Unaamka taratibu. Mwambie hakuna uchawi juu ya Yakobo. Mimi ni Israeli, Yakobo ni Israeli. Mimi ni Israeli ya kiroho, mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo ninyi roho ya uchawi, mimi nina agano la Mungu, hakuna uchawi juu yangu katika jina la Yesu. Unalala. Shetani anachotaka unaifahamu kweli? Unajitambua wewe ni nani? Full stop. Si nikwambia Yohana 1 mstari wa ngapi? 47. Unaweza kaanza hata 44, ni maelezo tu. Filipo anamwambia Nathanaeli kwamba kuna yule aliyeandikiwa tumemuona. Yaani Yesu Kristo. Tumemuona kwa macho yetu yule aliyeandikiwa. Maana yake aliyotabiriwa na kina Isaya kwenye neno la Mungu kwamba atakuja, anaitwa Mesia, anaitwa Yesu Kristo, ama anaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Sasa anaambia tumemuona. Nathanaeli akasema laweza jambo jema katika Israeli. Alafu ghafla wakakutana na Yesu ana kwa ana wakiwa na Filipo. Mstari ule wa 47 anasema basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Hila ndiyo inawaharibuki watu. Mstari wa 48 Nathanaeli naye anashangaa, akamwambia umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Sasa kama Mungu ana uwezo wa kukuona tangu ukiwa nyumbani, tangu hujaokoka na hata ulipookoka na ukawa unamtumikia. Sikiliza, leo shetani anakuja, Mungu alishafanya agano na wewe. Akija usiwe na hila. Mtu yeyote akikufanyia hila akakuumiza moyo, usiweke mambo moyoni. Mwambie Bwana, jambo hili mimi sijafurahia. Ukiona hakuelewi, ita mtu mwingine, muite Mwebrania anayekaa katikati yenu, mtu asiye na upendeleo, asiye na hila, asiye kuja kusema mimi nilijua fulani ndio hafai, ndio fulani hafai. Huyo ni muuaji.
We kaa na mtu ambaye hana hila. Tafuta kiongozi kama ni mzee wa kanisa, tafuta kama ni shemasi aliyepevuka, tafuta mchungaji msaidizi, alafu ataeleza mambo yako yakikwama, atayaleta kwa kiongozi wako kama ni Bishop Sumbe ama kiongozi mwingine. Baadaye maneno hayo yanaisha, mnarudiana, mnakuwa ndugu, na ile roho ya uchawi haitapata nafasi, haila haitapata nafasi. Mungu anakuwa katikati yenu na baraka za Ibrahimu zinaambatana pamoja na ninyi. Ulipoamua kuokoka, hukuamua kufanya majaribio. Uliamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usivutwe na kitu chochote ukabakisha kituko. Wangapi waelewa kitu nimesema? Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asanteni sana, asanteni sana.